Tufanye kazi, hili na lile tutajua mbele. Sawa ndugu zangu, twendeni tufanye kazi. Lakini nalotaka kuambia jengine ni kwamba rekodi yako inakufata katika maisha yako. Kuna wengine wamekosa hizi nafasi kwa rekodi zao tu. Kwa hiyo rekodi yako inakufata kwenye maisha yako. Na mimi nitakuwa na jicho kubwa sana, pamoja na kwamba yameregea, lakini yanaona. Nitakuwa na jicho kubwa sana kuangalia rekodi zenu na safari ya mbele yetu. Lakini nataka kuambia kila yule mwenye nia ya 2025 aache mara moja. Jengine kwenye mapato na matumizi, waziri wa fedha umepewa kigezo hapa cha trilioni 2 kwa mwezi. Tunataka trilioni 2 kwa mwezi, muende mkatanue wigo wa kodi, lakini pia mtengeneze walipa kodi wengi zaidi. Trendi mnayokwenda nayo sasa hivi ni kuua walipa kodi. Mnaua wafanya biashara, mnatumia nguvu zaidi kuliko akili na maarifa kupata kodi. Sasa wale mnao wakamua, mkenda mkachukua vifaa vyao vya kazi, mkenda mkafungia akaunti zao, mkachukua pesa kwa nguvu kwenye akaunti, kisa sheria inakuruhusu fanye hivyo. Akitoka hapo anakwenda kufunga biashara, anahamia nchi ya pili. Mnapunguza walipa kodi. Naomba sana, nendeni katengenezeni, mkatanue wigo wa walipa kodi. Yale mengine ambayo yanapunguzia watu ari ya kulipa kodi, naomba ukayasimamie. Baada ya kusema hayo, niwatakie Pasaka njema. Tunamaliza Pasaka lini? Jumatatu, si ndio? Easter Monday, si ndio? Pengine Jumanne tutakuja kuapishana hapa na wengine. Niwatakie kila la heri na Pasaka njema. Asanteni sana.
Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa hotuba yako. Tukutane.